Bwana Yesu asifiwe. Ninawabariki kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Napenda tena kuja kuwapa habari hizi njema za ufalme wa Mungu. Anataka kwanza kusema kitu kimoja kwamba wote tunajua kabisa Biblia imesema wazi na imeweka wazi kwamba hakuna mtu anayejua ile siku wala saa. Hilo jambo wote tunalijua na hakuna ambaye hajui, na sisi wenyewe wote tunajua kwamba kweli hakuna mtu anayejua siku wala saa. Kwa hiyo ile video ambayo ilipita tuliiweka pale, mtumishi wa Mungu akielezea kwa nini inasemekana tarehe 23, 24 unyakuo unaweza kutokea. Mungu awabariki sana ninyi ambao mlicomment. Mungu awabariki sana mliosikiliza ile video na yale mafundisho mpaka mwisho, nadhani mlielewa. Lakini wale ambao walisikiliza kidogo afu wakumaliza mafundisho walikurupuka. Wapo watu wengi wamekurupuka sana kuandika pale, hakuna mtu ajue siku wala saa, hakuna mtu aliyekataa. Kwa hiyo wale ambao walisikiliza vizuri ndio walioelewa, lakini wale ambao walisikiliza dakika moja wakapita ndio hao ambao wanakurupuka. Sisi tuko hapa kukukumbusha kwamba hiyo tarehe 23 au tarehe 24 unyakuo utokee au usitokee, sisi tuko kukwambia hapa, jiandae, kwa sababu ukitokea sawa, usipotokea sawa, lakini lazima ujiandae, kwa sababu hata Nuhu wakati anawaambia watu waache uovu, walimwambia amelewa, walimwambia amechanganyikiwa. Kama kila mtu alitumia lugha yake, wapo waliomwambia walivyomwambia. Kipindi cha Sodoma na Gomora hivyo hivyo, Lutu akatolewa. Kwa hiyo sasa sisi hapa tupo kukwambia, kukutisha, tunakuja kukwambia ili ujiandae. Hakuna anayependa au anayefurahi kuona mtu aliyeokoka ambaye alikuwa ni Mkristo au ambaye hakuwa Mkristo, tunapomwambia hizi habari anabaki. Kwa hiyo sasa cha muhimu usiseme kwamba hakuna anayejua siku na saa. Cha muhimu ni wewe kutubu, ni wewe kuacha dhambi. Kwa nini unakazana kwenye hiyo kwamba hakuna jua siku wala saa? Kwa nini usiache dhambi? Acha dhambi tena na kuzana, hamna mtu anayejua siku wala saa. Acha dhambi, tubu. Wewe lazima utubu, ujiandae, ukae tayari. Wakati wanasema inawezekana ikawa tarehe 23, sasa ikitokea akija kesho, akija kesho kutwa, utafanya nini sasa? Kwa hiyo wewe tunachokuambia sisi, lengo kuu wewe tubu, jiandae, kwa sababu Yesu hakututisha, alitupa imani akasema jiandaeni, jiwekeni tayari. Sasa kwa nini tunaposema habari za unyakuo na za kurudi kwa Yesu wewe unaogopa? Kinachokufanya uogope ni nini? Unaogopa nini hasa ndani hiyo unaposikia kwenye ukoo? Kwa nini uogope? Na unajikinga na unakimbia tu kusema hakuna anayejua siku. Unaogopa nini? Hata ikiwa kesho, kwa nini usiwe tayari? Hata ikiwa kesho, kwa nini wewe usiwe tayari? Unang'ang'ana tu, hakuna anayejua siku wala saa. Tubu ili imani yako ikae vizuri. Yaani ambao wamekaa vizuri na Mungu na Roho Mtakatifu, hata ukiwaambia kesho hawana wasiwasi na waogopi. Wewe kwa nini uogope? Sasa ukiona hizo dalili, tafuta uhusiano mzuri na Mungu, kwa sababu mtu yeyote mwenye hofu ya Mungu na mwenye Roho Mtakatifu anapoambiwa unyakuo umekaribia, unaweza ukatokea muda wote, Yesu anarudi, roho yake au moyo wake unamtuma kutubu. Lakini wale ambao uhusiano na Mungu haupo, unapoambia hizo habari wataanza kukutukana, wataanza kukashifu. Mimi ninachokushauri, lengo la huu ujumbe sio kukutisha wewe. Kwa hiyo ikitokea tarehe 23, 24 hakuna kilichotokea, tubu, lazima utubu, kwa sababu sisi hatukuwa na lengo la kusema kwamba ndio itakuwa hivyo. Kwa waliosikiza video nadhani wameelewa vizuri, lakini lengo letu sisi ni wewe ujiandae, ni wewe utubu. Kwa hiyo sasa ieleweke hivyo. Mimi ninachotamani kukiona ni watu wote, Wakristo wote tunanyakuliwa wote kwa pamoja. Sitamani kuona mtu akibaki, sababu ni hatari. Huu ni upendo ambao Mungu ametupa. Kwa hiyo tunapo share habari hizi na kushirikishana habari hizi, ndugu zangu, ni ili sisi wote siku moja tuchukuliwe kwa pamoja, tunyakuliwe kwa pamoja. Hizi ni habari njema, kwa hiyo uhitaji kuogopa. Kwa hiyo nakuja kuatia moyo kwa namna hii ni kwamba sisi hatumo miongoni mwao wastao, sisi hatumo miongoni mwao ambao siku hiyo itakuja itupate kama mwizi. Hapana, siku hiyo hatutupata kama mwizi. Pia neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Kwa hiyo sasa mimi niko hapa kuambia kwamba tujiweke tayari tu, tujitakase, kwa sababu ili Yesu Kristo atakapokuja wote tufai kwenda mbinguni. Ile siku nyakuo itakapotokea wote tufai kwenda mbinguni. Kwa hiyo kama ikitokea, isipotokea, Yesu ni Bwana. Ikitokea, Yesu ni Bwana. Isipotokea, Yesu ni Bwana. Kwa hiyo usiogope, wewe jiandae. Kwa hiyo nimekuja kukutia moyo, usiogope, jiandae tu vizuri, jitakase, tubu muda wote, saa yote itakapotokea, twende wote mbinguni. Mungu akubariki.